Harmonize Konde Boy leo anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa akiwa ametimiza miaka 30 toka kuzaliwa kwake. Sasa ameandika kwenye peji yake ya Instagram kuhusiana na tukio lile ambalo limetokea siku chache nyuma kwenye iftari ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliandaa na kualika wasanii pamoja na viongozi mbalimbali kuja kufuturu naye. Unakumbuka kile kilichotokea, Harmonize akienda kukutana na Diamond kwa mara ya kwanza na ikawa story kubwa kabisa. Sasa amefunguka kwa mara ya kwanza baada ya hizi picha kusambaa na maoni ya watu tofauti wakisema kwamba kupatana kwao ni kama kutaua game. Yeye ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba my last post before I turn to 30 years of my life. I just want to thank everyone for supporting my music journey. 8 years in the game and still number one. Usitegemee kuniona nikifanya the same. Nimechagua kuyakataa mabaya na kuyaendeleza mema. Naamini sikuzaliwa kuja kushindana wala kugombana. Mapenzi ya watu wote yamefanya tuwe na number one record label Konde Gang kama YouTube na mitandao mingine yote inavyoonyesha. Wakati huu moyo wangu umejawa na furaha sana, najiona namuona Konde Boy mpya mwenye miaka 30, hagombani, hana kinyongo na yeyote, anamtanguliza Mungu. Nimeona baadhi ya watu wakisema amani itapunguza utamu wa game. Mawazo yangu yanapingana na hilo, maana chuki zimekaa miaka kibao na hatujafikia kufanya makubwa anayofanya wenzetu Nigeria na South Africans. Ifike mahala tujaribishe upendo, tuone nguvu yake. Na kama uamuzi huu haupendezi Mungu, basi mawazo ya wachache hao yanaweza kuwa sawa, ila kama ni jambo la kumpendeza kwa neema ya Ramadhan, you are going to see on Billboard charts. Inshallah, amen. Konde Boy, call me number one. Hapa chini amemtag pia Ibra to the world, new music tomorrow, it's my birthday. So ndo hivyo anaandika kwamba wakati anafikisha miaka 30 hii hataki pengine kuendelea kugombana na amechagua kuwa katika sehemu yenye amani. Na anasema ameona pia baadhi ya watu wakisema kwamba kupatana kwao kutapunguza ladha ama utamu wa game. Ameongea kwamba wamefanya chuki hizo kwa miaka mingi lakini hawajaweza kuwafikia wa Nigeria wala wa South Africa kama ambavyo wanafanya. So anasema kuna haja pengine ya kujaribisha upande huu mwingine wa upendo, kuonyeshana love na kupendana, pengine wanaweza wakazifikia ndoto zao, kwa maana ya kutoboa zaidi international, kwenda kwenye mabillboard charts huko na maeneo mengine ambayo wasanii wa Nigeria wamekuwa wakiyafikia kirahisi sana. So anasema kama itashindikana basi ataamini mawazo ya wachache ambao wanaona kupatana huku hakutakuwa na impact kwenye game, yana ukweli ndani yake. Lakini so far ameona kwamba ajaribishe kuhamia kwenye upande huu mwingine wa amani, labda inaweza ikasaidia kitu kuchange game yetu na tukafika sehemu kubwa ambazo pengine hatujazifikia kwa miaka yote hii ya muziki wa Bongo Flava, au sio? So anaongea haya yote wakati ambapo tayari inaonekana kuna amani kati yake na Diamond kwa kile ambacho tumekiona. Obviously ile picha na video vinaongea mambo mengi sana, ingawa sisi pia tulikuwa na mtazamo wetu. Kama ulisikiliza recap, tulisema tuliyoyasema na tutaendelea kusimamia mtazamo wetu ule ule, au vipi? Na wengine pia, hata wewe inawezekana una mtazamo wako. Kwa hiyo kila mtu asimamie kile ambacho anakiamini, au sio? Unazungumzaje kwa hiki ambacho Harmonize amekiandika hapa, akisema kwamba kuna haja ya kujaribisha upande huu mwingine wa amani na kuondoa chuki, ugomvi na vitu vingine, labda pengine muziki unaweza ukasogea walau kuchallenge levels ambazo Nigerians wamefikia. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.